Hatutaki mambo ya uganga kienyeji ya kupiga piga ramli kama wanavyopiga ramli watu wa Yanga sasa hivi. Piga ramli nyingi, kila mwana Yanga sasa amekuwa mganga, anapiga ramli tu. Na sisi tunakwenda kule, wala tutegemei kama Bravo mchezo utakuwa rahisi au sisi tunakwenda kinyonge, hapana. Na sisi tunakwenda kibabe. Bravo na mimi tofauti. Mimi nimeanza kucheza mashindano haya tangu mwaka 36. Uwezo wa kwenda kwenye kundi lile hawana. Kundi lile anayekwenda, tuambizane ukweli. Kundi lile anayekwenda pale US Maja na wale El Hilal Omdurman ndio wanaokwenda. Unaona kabisa wanakwenda.
Mzee Malinyi, shabiki kindakindaki wa wekundu wa Msimbazi Simba. Mzee Malinyi, habari yako?
Nzuri, habari za kwako?
Safi, mzima wewe?
Mimi mzima wa afya, sijui wewe.
Poa, mambo ni mengi.
Ndio, mambo ni mengi kweli, za afya njema.
Mbona kama umenuna?
Mimi sijanuna, uchovu tu wa jua. Jua unajua kali na nini na kazi za ofisini mchana sasa hizi jua la saa 8:30 hii kali kidogo.
Jua kali linachanganya.
Jua kali, hali ya joto, joto jingi, kwa hiyo kama hivyo.
Basi mimi nikajua Lameck Lawi bwana amekuchanganya.
Hapana, Lameck Lawi ananichanganya nini? Kama Lameck Lawi sisi ana hela yetu hajarudisha, anatuchanganyaje? Lameck Lawi yeye mfungwa. Unaona? Mfungwa anaweza kutoroka gerezani?
Hawezi.
Basi atoroke aone.
Young Africans bwana, inasemekana wanamtaka.
Sawa, mtaka tulipe hela yetu. Walipe hela. Yule ni mtu wa, yule tayari alishafunga ndoa na sisi. Anaondokaje bila kupewa talaka? Yeye akitaka afuate taratibu. Wasiseme tu wanamtaka. Kwa hiyo hata ile swala la kwenda nje wao Yanga ndio walilotumia ujanja ujanja ule kwamba ile saini huku aonekane kama anakwenda nje. Sawa, yule bado ni mtu wetu, waje waongee na sisi. Tukikubaliana mezani kama wana hela kutupa, sisi tutawaacha Lameck Lawi. Lakini kama hawana hela kutupa, basi watuache tu. Atakaa hivyo hivyo hata miaka miwili, kwa sababu ile kwenda Costa ni makubaliano. Simba tulikuwa wa binadamu ili kuangalia kulinda kiwango cha mchezaji wakati kwenye migogoro kumrudisha Costa, lakini sio kwamba eti mchezaji wa Costa tena yule.
Unamuona ana nafasi ndani ya Simba kwa sasa?
Kwa sababu kwa sasa nafasi hana, na sawa, nafasi hana, lakini kwa sababu ni mchezaji aliyetakiwa kuitumikia Simba, ni mchezaji ambaye aliingia mikataba ya awali na Simba na ana hela ya Simba, tungekuwa naye angeweza kucheza huko mbele.
Ndio. Angeweza kucheza kwa mbele.
Yeah.
Kikosi kimeondoka. Utakuwa ni mchezo wa aina gani haswa dhidi ya Bravos?
Mchezo na Bravo, mchezo ni mgumu, mchezo ni mgumu sana kwa sababu Bravo naye ana matumaini. Bravo ana point 6, anacheza nyumbani kwao, amecheza mechi mbili nyumbani kwake, ameshinda. Hii ni mechi ya tatu. Kwa hiyo sisi tunakwenda kupigana kwa jasho na damu tuhakikishe tunapata point 3 japo yuko nyumbani kwake, kwa sababu sisi ni wataalamu, sisi ni wakubwa Afrika, tuna mbinu zote za kucheza michezo ya Kiafrika. Kama tulivyokwenda kucheza kule Tunisia, tumepata matokeo, tunamshukuru Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo tunamuomba Mwenyezi Mungu atujalie kwenye mechi yetu ya kesho kutwa sisi tuweze kuwini, tufikishe point 12, tujihakikishie kwenda robo finali.
Ndio. Ukiwatazama Bravos sio kinyonge wakiwa nyumbani kwao. Wanaonekana na wao wanautaka mchezo na wanahitaji kutinga katika hatua ya robo finali.
Ni kweli kwa sababu wameshinda mechi mbili nyumbani kwao. Wameshinda mechi mbili, ndio maana watu wanaona kwamba Bravo sio wa kinyonge. Na sisi tunakwenda kule, wala tutegemei kama Bravo mchezo utakuwa rahisi au sisi tunakwenda kinyonge, hapana. Na sisi tunakwenda kibabe na tutakwenda kupiga show ya kibabe. Hapo mkubwa ataonekana nani na mdogo nani kwenye mashindano haya ya Afrika.
Kwani kuna wadogo?
Wengine wadogo kwa sababu ukubwa wa Bravo na mimi tofauti. Mimi nimeanza kucheza mashindano haya tangu mwaka 36 nacheza mashindano haya. Bravo amekuja katikati tu hapa na wala hajawa na CV yote ya kusema pia amefika robo finali au amefika nusu finali klabu bingwa. Hana CV hiyo. Mimi ninayo, Simba tunayo, tulifika 74. Sawa sawa, 93 tulifika finali. Kwa hiyo CV ya Bravo na sisi vitu tofauti. CV ya Bravo na sisi vitu vile tofauti. Alafu ile ni timu ya jeshi, hii huku ni timu ya wananchi. Tuna mbinu zote za kucheza michezo. Tunakwenda kucheza mpira Bravo, tunakwenda kibabe, tumekwenda kibabe, tumekwenda kiume. Tunataka point 3, iwe isiwe.
Iwe isiwe.
Isiwe, lazima tupate point 3, tujihakikishie kwamba sisi tuna point 12 tayari tunakwenda robo. Sisi waganga wa kienyeji, hatutaki mambo ya uganga wa kienyeji ya kupiga piga ramli kama wanavyopiga ramli watu wa Yanga sasa hivi. Piga ramli nyingi, kila mwana Yanga sasa amekuwa mganga, anapiga ramli tu. Kila mwana Yanga sasa hivi anasomea hesabu.
Wanapiga hesabu sio pale, sijui USM Alger ikifanya hivi, mimi nikienda kwa El Hilal, sijui hayo ni mahesabu.
Hesabu za kiwaki.
Hayo ni mahesabu, hayo ni mahesabu tunaweza kusema ni mahesabu ya Alinacha. Sasa hayo ni mahesabu ya Alinacha. Sisi hatutaki huko. Kama unaona tumepata point 3 Tunisia, tuna point 9, tuna uhakika wa kwenda. Kwa hiyo tunakwenda kuzitafuta point 3 kwa Bravo. Tunakwenda kufanya naye balaa. Tutakwenda kumfanyia kitu mbaya Bravo, haina shida.
Jeuli hiyo ya kutamba mzee Mwaipaya mzee Malinyi unaitolea wapi?
Timu si unaiona ya Simba ilivyo. Timu ya Simba unaiona. Usajili uliosajili ni wachezaji kutoka Afrika Magharibi, kutoka kwenye nchi za mpira, nchi zenye wachezaji wengi waliocheza Ulaya, nchi zenye wachezaji wengi wanaouzika Ulaya. Lakini wachezaji wale walikuwa waende Ulaya. Timu kadhaa kubwa kubwa za Ulaya zilikuwa zinawataka wale watu kama akina Jimmy Ahoua, akina Chamou Karaboue, akina Pinpin Camara, eh? Lakini kwa sababu ya uelewa wa kuja huku Afrika, tajiri yetu Mo ameweka hela nyingi safari hii. Tumezidi Ulaya, wamekuja kucheza mpira huku, na wao wakubwa wao waliokuwa wengi waliocheza Ulaya wamewaambia nendeni mkacheze huku Tanzania, hela hii inatosha, kwa sababu Ulaya kuna makato makato mengi sana. Kwa hiyo hela hiyo huku mtapata nyingi zaidi kushinda Ulaya. Kwa hiyo wamekuja kutufanyia kazi, wao wamekuja kufanya kazi. Tuna wachezaji wa damu changa, timu imeanza, unaikuta siku hadi siku team performance inakuwa inazidi kuwa juu.
Ndio.
Kwa hiyo na benchi la ufundi linafanya kazi kubwa. Tuna kocha mwenye mbinu, kocha mwenye akili nyingi, kocha mchezaji. Kocha alishawahi kuchukua kiatu Ballon d'Or ya South Africa. Kwa hiyo anajua mbinu zote, akacheze vipi ili kuwafunga Bravo.
Alama tatu muhimu.
Kabisa muhimu kwa jasho na damu.
Mpira unadunda lakini.
Eh?
Mpira unadunda.
Utadundia kwa Bravo hata kama unadunda kweli. Tunajua mpira unadunda, lakini utadundia kwa Bravo. Hatutakubali mpira udundie kwetu sisi. Kama tulivyokwenda sasa kule kwa timu ya Tunisia, mpira umedundia kwao. Na japo waliondoka hapa wametutisha kwamba mnakuja kule tutawafanyia kitu kibaya. Simba haitishwi hivyo. Simba kwa sababu ni kubwa Afrika, tukaenda kibabe na tumepiga show ya kibabe na tumerudi na point 3.
Mmepiga show ya kibabe.
Na tumerudi na point 3.
Simba mnyama anatisha.
Mnyama klabu kubwa Afrika, unapoizungumzia Simba, lile kundi la kina Al Ahly katika zile timu 10 bora pale, Simba yupo pale 7.
Mtani wako naye anashuka na anaitafuta tiketi ya robo fainali. Namna ambavyo wamekuwa na mwendelezo bora wa ligi kuu Tanzania bara, lakini pia wametoka mchezo wao mwisho, wametoka kushinda ushindi wa kishindo mabao 3 dhidi ya TP Mazembe.
Mimi niseme hawa ni wapiga ramli tu sasa hivi. Wao sasa hivi kazi inayofaa uganga wa kienyeji ya kupiga piga ramli, kumbashiria mtu. Unajua wewe nikikupa dawa hii kesho utakwenda pale unaenda kuomba kazi utapata ile kazi. Sawa sawa. Unajua nikikupa dawa hii utakuwa tajiri. Yeye mwenyewe mganga sio tajiri, ila ana uwezo wa kukupa utajiri. Uone kama uongo. Kwa hiyo ndio hawa. Sasa hivi wanapiga piga ramli tu. Uwezo wa kwenda hawana. Uwezo wa kwenda kwenye kundi lile hawana. Kundi lile anayekwenda, tuambizane ukweli. Kundi lile anayekwenda pale USM Alger na wale El Hilal Omdurman ndio wanaokwenda. Unaona kabisa wanakwenda.
Mbona mapema sana unamkatia tamaa mtani wako?
Sio mapema na pointi 4. Mgonjwa tu anakwenda kucheza Hilal Omdurman. Yeye anategemea El Hilal Omdurman amwachie. Kitu hicho hakipo. Kitu hicho hakipo kwenye mpira. El Hilal hatakubali kufanya hicho kitu, ujinga kama anaofanya yeye. Ile sio ligi ya Tanzania. Ya magumashi gumashi hapa ya bahasha bahasha. Sio ile kule. Ile ni klabu bingwa. Ile timu ina uwekezaji mkubwa. Ile timu ya matajiri. Sawa sawa. Ile timu ya matajiri. Wale watacheza mpira kuhakikisha wanakusanya pointi zote 15. Kwa hiyo asitegemee hilo. Ndio maana nimekuambia wanaishi kwa kubashiri sasa hivi. Sawa sawa. Wanapiga ramli, wanapiga hesabu, kalkuleta madukani zimepanda bei kwa sababu wakati wote hapa nikifanya hivi, mimi nikienda Omdurman, Omdurman anafunga kirahisi.
Wana mechi nzito lakini
El Hilal atakubali afunge kirahisi kama hivyo.
umuone.
Wale nani hawa USM Alger akubali kufunga kirahisi na TP Mazembe? Yeye anajua kwa sababu wale hawa USM Alger anajua kabisa mimi nikitoa suluhu na Mazembe nimeshajichafulia, kwa sababu wale Waswahili wa kanda moja kule wanaweza wakaachiana wale. Yeye atahakikisha USM Alger anamfunga Mazembe. Mazembe hana ubavu wa kumfunga USM Alger. Mazembe ni mbovu, mbovu, mbovu kupita kiasi. Mazembe ina njaa sasa hivi, anakwenda kupigwa goli nyingi.
Kwa unawaambiaje mashabiki wa Yanga ambao wana
Ninachowaambia mashabiki wa Yanga kwamba wanaoga lakini mjini hawaendi. Kwenye sikukuu hawaendi. Wajitahidi kuoga lakini sikukuu hawaendi.
huwaone?
Wajitahidi kuoga. Wajitahidi kuoga, wajitahidi kuvaa vizuri lakini mjini hawaendi. Uwezo wa kwenda mjini Umri bado haujafikia kwenda mjini. Mjini wanakwenda wakubwa tu.
Simba unaiona robo finali?
Kabisa, sio robo finali tu. Kwenye hii finali, tamka finali.
Unamuona mnyama akileta kombe nyumbani.
Kabisa. Timu tunaiona kikosi cha Fadlu Davids kina mbinu. Kinacheza kwa game plan. Yaani Fadlu Davids mbinu zake. Mbinu zake anachonifurahisha mimi ni kocha anakwenda kucheza na timu inayokuja. Wewe leo ukisema mimi alicheza hivi, yeye anakuangalia wewe mchezo wako ukoje, atakuja vile ulivyokuja wewe, atakupokea vile unavyokuja.
Bravos mnamuua ngapi kwake?
Mimi siwezi kusema goli ngapi, lakini naweza kusema kwa sababu kitu chochote unaanza na moja, sio chini ya moja. Lazima Bravo afe, kwa sababu lengo letu kubwa ni kutaka kupata pointi 3 zitusogeze kufika 12, zituhakikishie kwenda robo finali.
Shukrani sana mzee Malinyi.
Amina.